Aya, mpigieni makofi mheshimiwa. Kabla nimwalike Deputy Governor. Aya, mpigieni makofi mheshimiwa. Kabla nimwalike Deputy Governor, ningetaka kutambua Mheshimiwa Silas Muriuki kama ako hapa, anaweza kuja azungumze kidogo. Okay, naambiwa hayuko karibu. Ninge recognize ule anakuanga karibu na naibu wa rais, ni vile hataweza kuongea leo. Edwin, simama usalimiane kutoka pali huko. Asante sana. Kile ningetaka kusema kwa Bishop incoming, Bishop Mutwiri, kwa Timothy 3, I think 1 to 7 inasema hii kiti umepatiwa ni kiti ile unapatiwa because you have a one wife and mambo hiyo ingine yote sorry you are. Unajua ndio inasema kwa Biblia, sio mimi. Sawa sawa. Na pia you have to do justice to the seat you have been given. Today presiding bishop amekutawaza na tunakubali kabisa, tunashukuru outgoing Bishop Catherine, na tunakuhakikishia Bishop Mutwiri tuko na wewe with the Kaaga Synod. Nataka kumwambia Your Excellency, I think in a week tuko na harambee moja ya kumalizia pale Bishop ametoka, alikuwa super ya Kaaga hapo Kinoru, kuna block tunatengeneza. So ningeomba kama utaweza kwa maoni yako uangalie kama utaweza kukuja siku hiyo, kama sio hivyo utatuambia kitu gani utaweza kutusaidia, lakini nataka in honor of today's installation ya Bishop, na najua tuko na harambee. Mheshimiwa Kabeabea amesema atapeana 100,000 kwa presiding bishop, lakini leo amesema, ameniambia kwa masikio kwamba ile hataweza kufika hiyo harambee ya siku hiyo, basi atatutumania 50,000 ya kujaza hiyo kitu. Ndio unajua lazima kitu ilipwe, si ndio? Deni lazima ilipwe na ilipwe na interest. Sasa hiyo ni interest atalipa. Asanti Mheshimiwa Kabeabea. Ya pili ningetaka kusema kwa Proverbs 19:21 inasema, "Man has got many dreams in his heart, but the Lord's purpose will prevail." So ningetaka kumwambia Deputy President, hakuna vita huko nje, usijali. Shauri Mungu kama ameamua, ameamua. Hakuna mtu anaweza kubadilisha ile Mungu ameamua. Kwa hiyo machache nasema asanteni, Mungu awabariki wote wale wako hapa na tufanye kazi, because Biblia kwa the same 19:21 it says it is better to be poor than a liar. Si ndio? Ni mzuri kukua maskini kuliko kuwa muongo. So hiyo ni inaenda kwa kila mtu, ule amesikia na ule hajasikia asikishwe kidogo. Nataka kukaribisha Deputy Governor Mheshimiwa Ntuchiu atachukua very short time akimuintroduce pia gavana wetu kutoka Kericho. Kutoka hapo anaweza kumuita Mheshimiwa Senator ndio akaribishe naibu wa rais. Mpigeni Deputy Governor makofi. Asante. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Rahim.